Mtu wa Mungu, nataka nikuulize kwamba ulishawahi kuhisi unaumia lakini bado una imani, bado unaamini? Watu wengi hapa duniani tunapopitia changamoto kubwa kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila tunachokifanya, huwa tunaanza kujiuliza maswali, hivi yafaa niendelee kuamini huyu ninayemwamini? Je, yafaa nichukue hatua gani? Watu wengi tunapopitia majaribu tunasema ngoja tukimbilie labda kwa waganga tutapata msaada, ngoja tukimbilie sehemu fulani labda tutapata msaada. Lakini ukifuatilia maisha ya wale watu, hata siku moja hawajawahi kupata ule msaada wanaouhitaji. Lakini tunasahau kukumbuka maandiko matakatifu kwamba majaribu siku zote ni mtaji wa kuongeza imani, lakini pia kufanikiwa zaidi. Lakini pia tunajaribu kushindwa kupiga picha ya watu waliofanikiwa, muda mwingine kwa sababu hatujui maandiko, muda mwingine kwa sababu tunatanguliza miili yetu, muda mwingine kwa sababu tunahisi sisi tusingepitia jambo fulani. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba unapopitia jambo ambalo halieleweki, halifai, na kama unaenenda katika njia ya kimungu, basi jua huo ni mpango wa Mungu wa kuhitaji ufanikiwe. Lakini Mungu hakusema kwamba yeye anatujaribu, hapana. Ila Mungu anasema tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Muda mwingine ni kwenye mawazo, muda mwingine ni kwenye hisia, muda mwingine ni kwenye mipango. Vitu ambavyo muda mwingine tunahisi kama kwetu ni sahihi, lakini mbele ya Mungu si sahihi. Ndio maana maandiko akasema kwamba mawazo yenu si mawazo yenu yangu, njia zenu si za kwangu. Muda mwingine njia zetu zinaweza ziwaze ubatili. Muda mwingine kuna vitu tunaviona ni sahihi kwenye maisha yetu, lakini mbele ya Mungu si sahihi. Kwa hiyo ndio maana nakuwa nakusisitiza, ukiwa unamwomba Mungu, mwombe Mungu mapenzi yake yatimie. Ndio maana ukisoma Luka, Mungu Yesu mwenyewe anaomba kikombe kimwepuke, lakini mapenzi ya Baba yatimie. Kwa hiyo wewe muda mwingine unapopitia majaribu, vitu vinakusonga, mambo hayaeleweki, vikwazo unapitia, lakini lazima umwambie Mungu, naomba hili liniepuke, lakini mapenzi yako yaonekane kwenye maisha yangu. Ndio hicho hicho Yesu Kristo, kikombe hakikuweza kumwepuka, lakini mapenzi ya Baba yalitimia, na mwisho wa mwisho alikuja akawa mtu mkuu na ambaye mpaka leo tunatumia jina lake kupata utukufu, kupata msamaha wa dhambi, lakini kuwa watu wakuu hapa duniani. Na mimi leo nataka nikwambie, anza kuendelea kumwamini Mungu. Usikate tamaa, usichoke, wakati wako unafika. Utapata thamani, utapanda viwango, utakuwa mtu mkuu, na hakika utauona uso wa Bwana na utaokolewa. Ndio maana maandiko yamesemaje? Atakayeweza kuvumilia mpaka mwisho ndo atakayeokoka. Na wewe leo nakutia moyo na kuambia, ukivumilia mpaka mwisho, ukafata sheria zake Mungu, ukatembea bila hofu, chochote kinachokusumbua kitaondoka, lakini pia utaokoka. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.